Ruth. Ruth.
Yes.
Nakuongelesha. Ruth. Hii ni message gani naona kwa simu? You are positive. You are positive. Last time tukienda test ulikuwa pregnant, huyu mtoto wetu Audrey. So, pia mimi niliitwa huko vitu tukapimwa. So tulikuwa negative wote. Hii positivity imetoka wapi? Ha? Wewe sina kuongelesha, ipo imetoka wapi hii positivity?
Are you positive? Leta si kitu ya kunini. Unajua mi kuna vitu nasikianga vibaya sana nikiona.
Ni Umeamua kunimaliza. Umeamua kumaliza maisha ya familia yangu. Ruth. Like seriously?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Dalili ya mvua ni mawingu. Sisi hata kukunyeshe kufanye nini? Ah, I think hii ni couple. Hii ni couple. Excuse? Ni ajeni? Mko poa? Mi naitwa Thompson. Kuna kitu nilikuwa nafanya hapa hivi. Mi ni content creator. Yeah, mi ni content creator na huwa na tunatafuta couple, tunaongea nao maneno 1 2 3 at least wanatufunza 1 2 3, tukifanikiwa tunawazawadi 30,000. Yeah, but tunatafutanga couple peke yake. So sijui kama mnakaa hii area mnaweza jua couple yoyote hii mtaa.
Tunajua hata sisi hapa hivi.
Oh, hata nyinyi ni couple? Ah, niambieni ukweli. Si ati ni story ya pesa mmesikia.
Hapana. Tulikuwa tunaleta mtoto hiyo huku hivi chini.
Tunaendea mtoto shule.
Oh, mnaendea mtoto shule. Oh.
Masaa inaenda.
Baada hajafunga?
Ah, bado bado bado.
Ai, na amekawia. Hiyo shule yao kwani wanafaa wastakiwe.
Tutambiwa ni 2 days time atakuwa amefunga.
Okay. So sisi huwa tunaitwa PASTA SHOW. Na tunafanya tunakuanga YouTube. Huwa tunatafuta couple, tunaongea nao, wanatufunza mambo ya ndoa, changamoto ya ndoa venye ziko. Unajua mwenye ako kwa ndoa ndiye anajua mambo ya ndoa. Si ni ukweli? Ni wewe unajua changamoto yenye unapitia kwa ndoa. So at least ukituambia vitu kama hizo, utuambie changamoto, types of changamoto, at least utakuwa umetusaidia na utusaidia si sisi tu, umesaidia hadi mtu mwingine. Juu by the way tunakuanga na kamera na huwa tuna record. Sawa sawa? Mko comfortable nayo? Mtusaidie tuwapee 30,000.
Sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Ah, tukuje tusimame hapa. Come, come, come tusimame hapa. Come tusimame. Ah, ameshakubali mkubwa. Come tusimame hapa. Haya. Kiwa sawa tuambie. Hapa tuko aje? So that is camera. Hiyo ni our camera na hata saa hii tuko live, tunaonekana live saa hii. Sijui kama mko sawa nayo.
Sawa.
Mko sawa? Naona rasharasha iko lakini msijali. Hii ni hali ya mvua tu. Si ndio? Ni weather ndio mbaya saa hii lakini hata sita take much of your time. Ikienda sana 5 minutes.
Okay, Itakuwa better.
Sawa sawa? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Collins Ochieng.
Na wewe?
Mi naitwa Ruth Katunge.
Ruth Katunge. Katunge hiyo ni Ukambani.
Ukambani.
Ah, Ochieng ni huko side za Siaya.
Siaya huko.
Siaya na Ukambani ni mbali.
Mbali lakini sasa inabidi.
How did you meet? Your connection ni mbali.
Maybe ni Mungu alipanga hiyo.
Eh?
Maybe ni mpango ya Mungu tu.
Wewe kama wewe sasa, how did you meet?
Okay. Tulikuwa na event ingine huko Nakuru. Huyo pia alikuwa kwa hiyo event, hapo ndio tulikutana. Yes.
Okay.
Na mimi nilimpumua tu hivi nilimpenda, kumbe yeye pia kumapproach hakukataa, alinikubali. Na hivyo ndio tukaenda tufanya hiyo courtship na baadaye tukaend up in marriage.
Inaitwa love, first love insight. So ulimwona tu ukampenda.
Nikampenda.
Ukiulizwa ulimpendea nini, hautasema.
Ah, sitasema juu. Nipenda tu vile yako tu.
Okay. How did you wewe ulimuona pia ukampenda ama wewe pia uliona huyu ni wa kugonga tu na kuenda?
Nilimwona tu sura yake ikanipendeza na mambo mingi ikanipendeza.
Okay.
Na nikaona tunaweza stay na tupange nyumba pamoja.
Okay.
So nikampenda akakuwa kama husband. So tukaishi pamoja.
Miaka ngapi sasa?
Sasa ni 6 years.
Sasa ni 6 years.
Wait a minute. 6 years.
6.
Ni official ama ni ile bado mnafichana?
Ai, ziko vijana.
Eh? Ni official.
Ni official, eh?
Ni official.
Official.
Umeenda kwao, ukaenda kwao. Ukweli?
Serious, eh?
How was your relationship with mother-in-laws? Unajua sisi huku Siaya tunakuanga na wamama mother-in-laws wanakuanga na katabia fulani yenye ifurahishangi. How was yours?
Vile nilifika, niliona ni mzuri na tukakaa na ikanipendeza.
Na hakukuwa na ile oh, huu ni Mkamba, oh, wewe sijui utaroga kijana wetu.
Hapana.
Umefanya kijana hata siku hizi hataki kuniona.
Hapana, ilimpendeza hata yeye na akasema tu kijana wake ni vyema juu amepata msichana mzuri.
Okay.
Na akanipenda.
Okay. Ushapeleka mahari?
Eh.
Umepeleka?
Mhm.
Ah, nilikuwa nadhania bado, kumbe uko na experience. Unajua Ukambani, nilikuwa nikuambie hiyo, lakini kama ushaipeleka niambie kama ni ukweli. Pita tu. Unajua Ukambani tunasikianga ukipeleka mahari si wao wanakupikia. Ni wewe unakuja na wapishi.
Ndio unakuja na watu.
Plus wewe unaingia jikoni. Ni ukweli ama inakuanga tu rumors?
Si rumors, ni hivyo tu. Hata mimi nilishangaa juu hii ndio time yangu ya kwanza, hata sikuwa naenda huko. Sasa vile niliambiwa hivyo, hata huyo ndo aliniambia. Nikakuwa na hiyo in mind, sasa vile tulienda nikakuwa tu Bana, siko noma.
Wakakuweka ukapasua kuni.
Na vile siku huko hivyo the Lord sisi tunajua ati sisi tukienda huko hivyo.
Unakaribishwa kama ore, inaitwa ore.
Sisi ni ore. Tunakaa vizuri hapo, sisi tunaleta tu chakula. Hao ndio wanapika hadi. Lakini sasa huko ni opposite.
Inakuanga hivyo. Lakini uzuri wa unapika lakini wa kufinyi mfuko, si ndio?
Yeah, nifinye mfuko.
Si kama huko kwetu.
Si kama huko.
I love this. Pia mimi nitajaribu kutafuta Mkamba. How is Mkambas?
Wako poa.
Eh?
Wanajua kupenda mtu.
Bedhe tunasikianga Mkamba akishika mtu huwa aachilii.
Si, Ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Na bado anasemanga Wakamba. Acha niachane na hiyo.
Ni warembo.
Usiseme. Sema tu.
Hiyo amesema.
Ni warembo.
Eh?
Ni warembo.
Ni ukweli.
Na finga mzuri.
Okay. Okay. Acha tutakuja siku moja huko. Si ndio? Kwa hii ndoa yenyu for that 6 years. Any challenge yenye mmeona yenye unaweza sema ai mimi naye sikuwa nilikuwa natamani lakini sikuwa nafikiria itakuwa hivi. Shei mali kama hiyo challenge yoyote kama mwanamke. Acha nisikie na mwanamke kwanza. Unajua mwanamke ndiye anajuanga ndoa. Yeye ndiye ako na changamoto kubwa.
Kwa vile tumeishi sijaona challenges. Tumekaa vyema, tukipendana, tuna upendo.
For 6 years hujaona challenge. Hiyo unampenda kweli?
Nampenda zaidi.
For 6 good years.
Nampenda.
Unajua nasikianga hata sufuria ukiekanisha lazima zigonge. Ama unanificha. Hutaki kuniambia. Mimi naye najua challenge imekuwa.
Ah, sijaona.
Haujaona. Umerudi kwenu mara ngapi for that 6 years?
Aidha kusalimiana tu. Ni sile ugomvi.
Umesema ile kusalimia si ile ati ya Okay.
Sile ugomvi. Yeah.
According to you, you are a man.
Any challenge yenye umeface?
Challenge nimeface naye sioni juu actually vile nilikuwa namchukua kwa vile ulikuwa unasikia wakisema ati mara Wakamba macho yao ni iko mob sana, yani napenda wanaume wengi, but hiyo nayo si kwake sijaona hiyo.
Okay. Ni mwanamke.
Ni mwanamke straightforward tu.
I love this. Do you have a kid? Mungu amewabariki na mtoto mmoja ama wawili?
Yeah.
Ama unajua Wakamba najuanga wanaletanga ma twins tu. Twins. Wanakuanga na mbegu poa. Si uongo, wanaletanga tu twins. Ulibarikiwa na twins.
Ni mmoja tu alileta.
Okay. Baby boy ama girl?
Ni girl.
Ah, mbona hujamzaa kijana? Hataki kuleta baba, analeta mama.
Ila next time.
Maybe alinilemea na nguvu. Ngoja next time.
Ah, lakini haimaanishi kulemewa na nguvu, si ndio?
Ah, hiyo ni mipango ya Mungu hiyo, ila next time.
Maybe ni mpango ya Mungu
Haimaanishi kulemewa.
Juu yeye ndio ubariki.
Acha tungoje next time.
Si ni ukweli?
Eh.
Now, hii ndoa yenyu sasa hivi yenye mmeingia 6 years, si ndio? Despite na hizo challenges zote, do you trust your wife?
Actually, yes, I trust her. Yeah.
Mshai kuwa na any trust issues kwa nyumba? Oh, yeah. Mshai kuwa nazo for that 6 years?
For this,
Acha nisikie kwake. Any trust issue, unaona kama ai huyu jamaa naye ni kama kona kinyi mahali ama akot mahali. Ushaiona?
Sijaona, na tumekaa tu kwa muda mrefu, sijaiona challenge yote.
Hujai mshuku hata? Okay. What about you? Ushaishuku bibi yako? Unajua wanasemanga Wakamba wajuangi no. Mkamba ananga no. Mkamba hii kila kitu nakuanga yes. Yes. Yeah. Ni watu husema, though mimi sijui. Ni sawa? According to you. Ndio mseme ni ukweli ama ni kuharibia tu jina?
Actually kuna tu time moja nilimsuspect, lakini nilikuja kugundua kuna boy mwingine alikuwa anaitwa Kisomo.
Ki?
Kisomo, Kisomo.
Kisomo.
But nilikuja kugundua kumbe huu ni brother mama yake.
Oh.
Juu Eh?
Uligundua aje? Uligundua aje ni brother ya mama yake?
Si vile kwanza nilimuulizia, akanieleza, nikasema ni ukweli. Akasema nikamwambia ni ukweli. But sasa nikabidi sasa nimeenda to an extent nikauliza mpaka mother in law sasa. Mother in law yes, akaniambia ni hivyo. Hadi akaniita hadi home nikaenda. Hadi huyo pia alikuja wakaeleza vizuri. Nikakuwa engaged.
Okay. Ah, so ushaimshuku lakini ulikuja ukaona ni kitu straightforward.
Ni ukweli, ni ukweli
Wow, I love this. Ndoa mingi huwa zinavunjika sana. Unapata watu wanakaa kwa ndoa hata wamalizi one year wameachana. Unafikiria kwa nini na mbona hii yenyu mmeitunza hadi 6 years? Kwani siri yenyu ni gani?
Siri yetu ni tu yani kuwa tu truthful, alafu pia kuwa na trust, alafu pia mapenzi pia.
Why do you think marriage mingi huwa zinavunjika? Is that hii yenyu ni perfect kushinda yao? Ama why do you think ndoa mingi huwa zinavunjika?
Firstly zinavunjika kwa kutoaminiana. Ndio unapata saa zingine mke haamini bwanake ama bwana haamini mke. Ndio maana zinavunjikanga na mtu anakaa peke yake.
Okay. Muongea vizuri kutoaminiana. Nyinyi mnaaminiana? Mnaaminiana? Now, kuna kitu huwa tunafanya. Tunapea, si niliwa promise nawapea 30,000 hapo. But before tuwapee hiyo pesa, kuna kitu huwa tunaangalia. Tunataka tu kuhakikisha kama nyinyi wawili mko loyal. Hii pesa nikiwapea isikuwe ati unaenda kutumia kwa malaya wako mwingine huko nje. Ni sawa sawa? Hii pesa nikikupea unatumia tu kwa bibi
Mke wako.
Amba kwa nyumba yetu.
yako. Ni sawa sawa?
Yeah.
So tunataka kuhakikisha if you guys you are loyal. Na najua mnajiuliza saa hii tutahakikisha aje? Najua mnajiuliza hiyo swali.
Ndio swali linanisumbua hapo pale limesimama hapo. Linanisumbua.
Tutahakikisha kupitia simu zenu.
Oh.
Yeah. Kenye nitafanya tu, mtanisaidia simu, unisaidie simu. Niangalie.
Oh.
Nikipata you are not cheating, mimi nawapatia this 30,000. Nitolee password.
Simu ndio hii.
Nitolee password. Naona mwanaume anajiamini. Good one. Leta tu, usiogope.
Good girl. Mwisho ulishika simu ya bwanako lini?
Naishikanga kwa kila wakati.
Kila wakati. Kwa hivyo unaishikanga daily, hata leo ulishika. What about you? Mwisho ulishika simu ya bibi lini?
Imekaa kaa like 2 weeks sijaishika.
Okay. Umesave bibi yako aje kwa hii simu?
Lovely wife.
Nipe namba yako.
0711 25 04 25.
11. Haya, achia hapo. Achia hapo. My lovely wife. Ushaona? Ni nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu? Ni nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu yako?
Kupenda kuongea naye? Mtu napenda kuongea naye ama?
Mwenye unaongea naye sana kwa hii simu.
Ni yeye tu ndo napenda kuongea naye mara most sana.
Okay. Mimi simu yenye bibi anashika unajua hainanga mambo mingi. Lakini acha niangalie. Unajua bibi anaweza kupea na amehide vitu zingine.
Vyema.
Acha niangalie. Najua hizi ujanja.
Si niko nitaweka tu password pale inahitajika.
Yeah?
Niko nitaweka tu password pale inahitajika.
Hii simu sioni ikiwa na shida. Nimeangalia. Uko clean bro.
Okay.
Uko very clean. Niweke tena password. Uko very very clean. Sasa imagine hivyo venye nimekusanitize, ushapata 15,000.
Oh.
Hivyo venye uko very clean.
Yes, ni better. Acha tuangalie tupate hii 30.
Umesave aje bwanako kwa hii simu?
Mayabi.
Nipe namba yako 07 42 2.
42 25
Okay, nimeona. My habibi. My habibi. Ah. Okay. Kioko, Kioko ni nani?
Sijui.
Haujui aje mama, acha kunidanganya. Hujui aje nako kwa simu. Unasema hii simu ya bibi yako na mwisho ulishika lini?
2 weeks ago.
Kioko ni nani?
Mimi sijui.
Unajua nitachoma kenye iko hapa, nisome.
Sina mtrust. Na trust mume wangu.
Mimi sijasema kwa unamtrust. Nimekuuliza tu Kioko ni nani.
Kioko simjui.
Okay, mbona ulihide hii message? Message ya Kioko. Unajua Kioko?
Ah.
Mbona ulihide message ya Kioko?
Sikuficha.
Sikiza message. But I'm sorry for this. Sasa just take heart. I hope, naomba Mungu, wengi tumepata kama hii message mingi tumepata hivi, but at the end si venye huwa anafikiria. Sasa you can take your time, Usiwe na stress after kulisikia hii message.
Sawa.
Sasa sawa. Ndio anaongea na Kioko na kaihide. Kioko anamwambia, "Hi, leo utakam?" Akamwambia, "Sikuji. Kila siku nikikam huwa tu ni kunifuck na hakuna kitu unanipea maana." Kioko akamwambia, "Okay, sasa nakuita unakataa, you will regret. Mimi hata sina issue." Aha. Hata niye tena ka text Kioko ni next day, "Hi, mbona ukaniharibia maisha? Si ungeri ungeniambia. Why? Mbona unieke? Mbona unifanye nikuwe positive? Nimeenda kupimwa. Okay, nimeenda hosi nikapimwa, wakaniambia I'm positive. Why?"
Positive. What? Ruth. Ruth.
Yes.
Nakuongelesha. Ruth. Hii ni message gani naona kwa simu? You are positive. You are positive. Last time tukienda test ulikuwa pregnant, huyu mtoto wetu Audrey. So, pia mimi nililetwa huko vitu tukapimwa. So tulikuwa negative wote. Hii positivity imetoka wapi? Ha? Wewe sina kuongelesha, ipo imetoka wapi hii positivity?
Are you positive? Leta si kitu ya kunini. Unajua mimi kuna vitu nasikianga vibaya sana nikiona.
Ni Umeamua kunimaliza. Umeamua kumaliza maisha ya familia yangu. Ruth. Like seriously? 6 years. Sasa unaenda nje unapatana na hizo maukimwi. Mbona kunifanya hivi sasa? Mbona kunileta vizani kwa nyumba? Ha? Wewe sina kuongelesha. Unisikii? Sina kuongelesha, unisikii kwani? Ha? Sasa hii ndio hii ukiwa nayo automatically niko nayo. So umeamua kunimaliza tu hivyo, maisha yangu iharibike tu hivyo kabisa. Yangu ya dunia iishe. Na vile familia yangu bado ni changa hivi. Unaamua kunifanyia hivyo. Wala sijaamini. Hivi ndio unaweza nifanyia? Sijaamini.
Pole bro, pole pole.
Ruth, like seriously? Mbona hivi? Ah. Vile umenifanyia hivyo, kuanzia leo yangu na yako imeisha. Sikutaki kwa maisha yangu.
Hapana, hapana, unisamehe, unisamehe.
Sikutaki, sikutaki, sikutaki. Sikutaki kwa maisha yangu.
Hapana, hujaiona nikimeza dawa.
Sikutaki.
Hapana, hapana. Hapana, Mayabi.
I don't need it, leave me alone. Sikutaki.
Uniamini.
But hii message si ni yako, sasa kuamini na message
Sasa
Hapana, hapana.
ni zako.
Hujaiona nikimeza dawa.
na mbona hii namba imekuwa saved kwa phone book yako?
Hapana. Hapana, mume wangu.
Mbona imekuwa saved hapa?
Hapana, mume wangu.
Hapana aje na ndio hii message iko hapa hata inaonyesha hapa kwa simu.
Hujaiona nikimeza dawa.
Si maybe unajua unaficha nisijue juu sasa unameza kama siko. Juu mimi unajua kila siku mimi niko kazi.
Hapana, my husband, uniamini.
Na narudi late.
Sina.
Una aje na hii message na nini hapa?
Hakuna.
Hii message na nini?
Ni mtu tu anataka kuharibu ndoa yetu.
Anataka kuharibu na hii simu, si simu ndio hapa.
Hapana, mume wangu, hapana, Mayabi.
Ama hii si simu. Si ni simu.
Si mimi nakuamini, hakuna. Sijaiona nikimeza dawa.
Simu iko hapa, namba iko hapa, message iko hapa. Ama nasema uongo?
Hapana, mume wangu.
Ah, niache na maisha yangu vile ushanipea ukimwi hivyo, achana na mimi kabisa.
Hapana, Hapana.
Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi.
Hapana, hapana.
Ah, achana na mimi.
Hadi mic yangu bro, pole bro. Kimbia ukimwi. Inaweza kuwa una. Inaweza kuwa maybe una. Usijudge. So bad. Director, kata hiyo kitu. So bad.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.